Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako ya Power Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na una share. Je, ushae kurogwa na mpenzi wako? Kama we ni mwanamke, ushae kurogwa na mwanaume wako? Ama we kama ni mwanaume, ushae kurogwa na mwanamke wako? Hizi hapa sababu tano ambazo zitakushtua zinazofanya wanaume wanarogwa na mabibi zao ama wanaume wanarogwa na wapenzi wao. Pale kwa comment section make sure una comment, alafu una like, alafu subscribe ndio uwe wa kwanza kupata the next episode.
Aina tano za wanaume ambao wanarogwa sana. Yaani ukiwa type hii ya mwanaume wewe ujue kirogo kitakuhusu. Yaani lazima. Aina ya kwanza, wanaume ambao zipu zao ziko wazi. Ugh, you guys. Yaani uko na mke wako nyumbani, then una maawara zaidi ya watatu wanne. Na sio tu kwamba una maawara watatu au wanne, actually hata ukiwa nao wawili. Yaani una mke wako alafu una mwanamke nje ambaye anajua kuna mkeo. Kaka unarogwa. Yaani wewe utake usitake utarogwa tu. Hivyo. Mkeo atakapohisi kwamba una mwanamke mwingine nje ataroga, na mwanamke mwingine ambaye anajua kuna mkeo naye ataroga. Yeah. Aina ya pili, wakaka ambao wameoa mke zaidi ya mmoja alafu hawana hela. Yeah. Yaani wewe hela una. Familia ya mwanzo kuihudumia ilikuwa changamoto, then ukapatwa na mihemko ya kwenda kuongeza mke mwingine. Ui, unarogwa. Yaani utarogwa. Kwa sababu gani? Ingawa ukiwenza umeruhusiwa, lakini mmeambiwa muwe na uwezo wa kihali na kimali. Wengi wenu dini yenyewe hamfuatilii, lakini kwenye kuoa ndo mnaujua Uislamu. So kinachotokea, yule mke mkubwa anapima zile changamoto alizopitia na wewe. Dhiki dhiki, shida shida, kula shida, watoto wanasoma kayumba, maisha mabovu, alafu unaenda kuongeza mke mwingine. Kama si unataka kurogwa nini? Mke wa pili naye aliyerogwa sasa anaona maisha magumu, anatamani yule mke wa mwanzo atoke ili yeye ndo afaidi. Kwa hiyo naye ataroga, utarogwa tu. Aina ya tatu ya wanaume ambao ni lazima warogwe, wanaume ambao wanachepuka alafu wanapenda sana kuwapa matumaini wanawake wanaochepuka nao. Yaani wewe unaenda kwa Asha, uko na Asha, unaanza kumwambia oh, mimi nakupenda sana, nitakuoa, wewe ndio mwanamke wa pekee kwenye maisha yangu, sijui kitu gani kitu gani kitu gani. Na kwa Hadija hivyo hivyo unamwambia hivyo hivyo kwamba nitakuoa, sijui nitakufanyeje, nitakununulia gari, nitakufanyia mambwembwe kibao, maneno mengi. Kaka, kwani huwezi kuchepuka kimya kimya? Yaani huwezi kuwa na mwanamke mkamalizana mambo yenu. Actually ifike wakati mwambiege tu kwamba bwana, mimi maisha yangu sielewi ndio na mke wangu, lakini nimeona nije kwako kula good time na nini na nini. Mwanamke ajue kwamba uko hapo unapita, kuliko kaenda pale ukamtia matumaini msichana wa watu, mtoto wa watu, akajenga ulimwengu mwingine. Yaani unaokana mwanamke unamfanya aanze kujiona kwenye gauni kavaa shera ya harusi, unaanza kumfanya ajione kwamba kabeba mimba zako, anazaa watoto wako, anaanza kuimagine kwamba mmekaa nyumba moja, mnaishi nyumba moja, umemnunulia gari, umemnunulia nyumba, kwa sababu ya mineno yako mingi ya kudanganya danganya, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Unampa matumaini mazito huyu msichana kiasi cha kwamba akiona akuelewi, anaona okay, kwa hiyo nitakosa ile harusi iliyoahidiwa, nitakosa ile gari iliyoahidiwa, nitakosa ile biashara aliyosema atanifungulia. Utarogwa. Kama unaenda kufanya mambo yako, kafanye kimya kimya, funga mdomo wako, acha kuwatia watu matumaini, mtarogwa. Aina ya nne ya wanaume ambao wanarogwaga sana, wanaume ambaye amepoteza muda wa mwanamke kwa sana. Yaani umekaa na mwanamke kwenye mahusiano miaka zaidi ya mitatu, ukimwambia kwamba akusubiri, nivumilie kipenzi, oh najipanga, nitakuja kwenu, nitajitambulisha, sijui na nini. Mwanamke kakaa kwenye mahusiano na wewe zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano, then anaanza kuhisi kwamba hakuelewi, una mwanamke mwingine, anaanza kuziona dalili ya kwamba utamwacha, utaenda kuoa kwingine. Miaka mitano uliyopoteza itakutokea puani, utarogwa tu. Aina ya tano ya wanaume, mwanaume ambaye amezalisha mwanamke mtoto zaidi ya mmoja. Yaani wewe umechukua mtoto wa watu kama ndo umeishi naye kinyumba au umemzalisha akiwa kwao whatever, lakini mmezaa mtoto wa kwanza, ukugundua kama umekosea, ukarudia tena mkazaa mtoto wa pili. Mwanamke hana akili, akili yake imedumaa, lakini na wewe ulienda mara ya kwanza ukazalisha, ukarudi mara ya pili ukazalisha, alafu unataka kwenda kuoa kwingine. Are you serious? Kirogo kitakuhusu, na sio kirogo cha mtu mmoja tu, kirogo cha ukoo. Yaani ukoo mzima watu watapambana. Hey, lazima utiwe discipline. Unazalishaje mtoto wa mtu mtoto zaidi ya mmoja, alafu utamani kwenda kuoa kwingine, alafu muone kwamba yule uliyomzalisha hafai? Kaka, kirogo kitakuhusu. Aina ya sita, ehe, wale wakaka ambao wameoa, yani umeenda kumchukua binti wa watu nyumbani kwao, ukamweka nyumbani kwako, alafu ukambadilikia. Yaani mwanzo nakupenda sana mke wangu, mahabanio mengi, alafu then ukachepuka ukakutana na Zuena akakuadabisha akakutia kwenye chupa ukamsahau mkeo. Yaani mwanamke anaona anashangaa kabisa, ndoa imegeuka, ndoa imekuwa ndoa ndoano. Ndani ya msikilizani, amsemeshani. Hey. Umeniambia unanipenda, umenifungia milango yangu yote ya riziki kwamba naonekana mimi ni mke wa fulani, alafu ndoa haieleweki. Alafu mimi ninafanya vile ambavyo natakiwa kufanya kwa upande wangu, najitoa kwa kila hali kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe mume wangu, alafu wewe ueleweki, una vimada kibao, mambo mengi, yaani sikuoni nyumbani, kila kitu kila kitu. Kaka, kama hauko tayari kuwa mke na kuishi maisha ya ndoa, tulia, usioe. Utarogwa na vimada na utarogwa na mkeo. Hizo ndio aina 5 6 za wanaume ambao lazima warogwe, wanarogwagwa tu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.